Ngoja niseme kitu kimoja kwa faida ya mtazamaji. Watu hawa wanaosumbuliwa na majini, japokuwa hili tutakuja kulizungumzia wakati mwingine. Usikia mtu amepandisha jini na jini kweli mtu anaongea. Umeelewa vizuri eh? Ilivyo majini wema, majini wema wameona kuna tatizo Januari linataka likufike, wanataka wakufikishie habari, na wewe hauna uwezo wa kuongea nao, kwa sababu uwezo wa binadamu kuongea na jini haumuhusishi jini, ni Mungu ndo anakupa. Wakiona hauna uwezo, watumie njia gani? Atakuja kwenye ndoto. Hiyo ndo njia yao ya kwanza kubwa. Mtu unaota, unaanza kuota kuna kitu fulani kitakuja, kuna kitu fulani. Wakishakuona unaanza kudharau. Na ndio maana ndoto ni kitu ambacho mtu hutakiwi kudharau hata kidogo. Shekhe, hata ukiota leo umeokota pini, usidharau. Wafuate wenye elimu ya ndoto wakwambie. Wanadamu kama tungekuwa tunazingatia haya mambo, maisha yetu yangekuwa marahisi sana. Mimi nimekaa Arabuni, nilikuwa na kituo cha dua Omani Mabela, katika nchi ya Omani.
Hiyo kibinadamu sasa.
Kibinadamu. Nilikuwa na ofisi ya nani pale Omani. Wenzetu wale haya mambo haya wameyafanya kuwa ni sehemu katika maisha yao, lakini kwa kheri. Niambie hapa duniani nchi gani inasifika kwa utajiri?
Uarabuni huko.
Wachezaji tunawaona shekhe wanaenda kule. Shehe anajua mipira eh. Shehe aona bana. Waarabu wana hela. Hebu niambie hela wanazipata wapi?
Wengine wanasema mafuta sijui kuchimba sana huko.
Tanzania hakuna mafuta.
Kule wanasema yapo mengi.
Tanzania hakuna gesi. Kongo. Duniani kuna nchi tajiri kama Kongo?
Madini mengi sana.
Madini ya kila aina yako pale. Sisi kuna mambo tumeyatupa, tumeona ushamba.